Begi cha makombe kimefika Kagera bwana eh?
Ndio.
Sasa tuambie matumaini yenu kuelekea mchezo huu wa leo ni yapi?
Hakuna kulala.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, na kilichopo hapa mbele yetu ni kuhakikisha kwamba leo tunakuja kuisupport timu yetu pendwa ya Simba Sport Club, na tunajua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ubwela.
Kwa hiyo sasa tukisema ubaya ubwela tuna maana kila kiwanja lazima tufanye ubaya ubwela.
Ubwela.
Umeona katika viwanja vya kutoka Dar es Salaam kuja mikoani vimekuwa vina changamoto kubwa sana katika kupata matokeo, lakini tumekuwa na Fadlu Davids, tumeona tunapata matokeo mazuri ya pointi 3, japo kwamba ushindi unaweza ukakuta ni goli moja na ama goli mbili, lakini tunapata pointi 3. Ndicho kitu ambacho tunakishukuru hivi sasa. Lakini pia ndani ya Kagera Sugar tunashuhudia kwamba huwa tunapata mchezo mgumu sana. Tumekwisha poteza kuna baadhi ya mechi, lakini pia kuna mechi ambazo tunapoteza kabisa pointi zote 3. Tunatoa sare nao. Kwa hiyo ina maana kwamba Kagera wako vizuri, huwa wana ushindani wa hali ya juu sana. Lakini hivi sasa ni Simba mpya, Simba ya Fadlu Davids, na tunaona kabisa leo tunataka kumuona kijana mmoja Elia Mpanzu. Mtu wa ubaya ubwela bwana, Bwana kwanza Elia Mpanzu tunaamini kabisa leo tutakuwa Watanzania wengi sana wanatamani kumuona, wanataka kumuona namna jinsi ambavyo anafanya, namna jinsi ambavyo anatengeneza mashambulizi, namna jinsi ambavyo anaweza akafanya mambo makubwa sana ndani ya nani. Kwa hiyo tunasema kwamba ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, tunaenda kufanya unyama mwingi na tunaamini kabisa pointi 3 muhimu leo bwana. Leo Kibu anaweza asiwepo. Subiri kwanza brother, unakunywa pombe, hebu tulia kwanza. Umeshaelewa? Tunataka kushuhudia baadhi ya vitu vingi ambavyo leo tunahitaji kwenye soka letu. Kwanza ubaya ubwela wa maana yake ni kwamba tunapata matokeo kwa kila kiwanja. Lakini tunasema hivi sasa wana Simba tumejiandaa, kamati za ufundi zimejiandaa, sio kamati tu, waombaji sasa hivi mpaka tuna wainjilisti, tuna watu wa baba paroko, tuna watu huku mashehe wanahakikisha kwamba kwanza wametuaminisha kwamba leo ni lazima tushinde, na ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Leo tunasema kila kitu mbele yetu tunaenda kukichukua. Kibegi cha makombe bwana, tunahitaji makombe.
Tumetoka da, Simba ilipo na sisi tupo, hakuna kulala.
Umeona mashabiki wa hapa, mashabiki wa Dar es Salaam tumeungana kitu hiki.
Kimoja.
Tumeungana kitu hiki.
Kimoja.
Jambo letu ni moja tu, kuzitafuta pointi 3 za muhimu.
Sio kwamba ngumu kuzipata hapa.
Ni ngumu lakini watatoa. Tunasema hata kama wako kwao, hata kama hata kama wako kwao, hatutaacha salama, hatutaacha salama, hatutaacha salama bwana, hatutowaacha salama.
Hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, tutaacha salama, hatutoacha salama, hatutoacha salama. Imeenda ya salama,
Kiufupi wameakanyaga, sisi tunasema wameatimba, tunasema tumekuja hapa sisi hakuna tunachokitafuta zaidi ya pointi 3.
wameatimba point 3 tu, wajesi magoli aina gani?
Na baada ya pointi 3 kuna udambu udambu. Fadlu Davids ameahidi kuzungumza mambo mengi sana, lakini tunasema hivi, tumempa taarifa kwamba bwana, hawa ni katika watu ambao huwa wana usumbufu wa hali ya juu sana. Tunahakikisha kwamba pointi 3 za muhimu tunakuja kuzichukua. Tumesikia kwamba kuna kamati yao ya ufundi imekesha hapa, lakini tunasema huu ni mwaka wa ubaya ubwela.
Bwaya ubwela,
Hata kama wamejipanga kiasi gani, namna jinsi ambavyo wamekuwa wamejikusanya kiasi gani, lakini ubaya ubwela unaenda kutendeka.
sisi tumejipanga zaidi.
Tumegundua wao ni watamu, tunatoa.
Kwanza tunasikia kwamba wanatoa wameigana na mwingine huko ambaye anaongoza kundi la klabu bingwa huko. Sisi tunasema hivi, sasa hivi ni ubaya ubwela. Sasa hivi ni ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela,
Wewe ukitaka kushindana na sisi, sisi tunakuacha ushindane na Simba hii, Simba ya moto, Simba ya Dewji. Bwana, twende kazi.
Bana.